Leo nina swali ambalo swali hili kimsingi nataka kuwauliza wasiokuwa Waislamu. Najua katika mlolongo wa madhehebu ya kidini haya kuna dini nyingi sana. Tupo Waislamu, tunajinasibu na Uislamu, tunatamba na Uislamu kwa sababu tuko na dalili za kutosha kutoka katika Qur'an na kutoka katika vitabu vingine. Lakini kuna Wakristo, Mabudha, Meman, Kukuni, Komfost, Hauth, Mithra, Hindus, Kadiani, Baniani. Alimradi madhehebu yapo mengi sana duniani. Dunia imejumuisha zaidi ya madhehebu 10,000 mpaka karne hii ya 21. Lakini maswali haya nayaelekeza kwa Wakristo moja kwa moja, na nina sababu ya kuyaelekeza kwao, kwa sababu mara nyingi huwa wanatamani kufanya mijadala na sisi ya kidini, lakini pia wanao ukaribu huo wa kupokea maelezo yetu, mafundisho yetu na wakayatafutia ufafanuzi. Sasa maswali haya yanafika 50, utayaona, lakini nakuletea moja baada ya jingine. La kwanza ambalo nataka leo nililete kwako wewe Muislamu ujifunze katika kuuliza kwenye hoja dhidi ya wasiokuwa Waislamu, lakini pia wewe usiyekuwa Muislamu ujifunze katika ukweli wa imani uliokuwa nayo, na kama unaweza kuwa na majawabu basi nakualika kwa ajili ya mjadala wa maswala kama haya. Swali la kwanza litakuwa limeigusa nguzo namba moja, msingi mkuu wa imani ya Kikristo. Katika dini ya Kiislamu kuna matendo. Mtu anaambiwa fanya hili, ukifanya hili Mungu anapenda, ukiacha hili Mungu anakufurahia, kwa fanya mema utakwenda peponi. Lakini imani ya Kikristo, pepo yao, wito ule wanaoitiwa watu kuendea katika ufalme wa mbinguni ni kifo cha Bwana Yesu, kwamba Yesu alikufa msalabani akachukua dhambi za watu na watu wakawa wamekombolewa. Sasa imani hii ambayo tunaweza tukaita ni nguzo na msingi mkuu wa imani ya Kikristo, leo ndio natengeneza swali au nauliza swali namba moja katika orodha ya maswali yangu mengi niliyokuwa nayo katika dini ya Kikristo, na ninahitaji ufafanuzi kuhusiana na hilo. Sisi katika imani ya Kiislamu tunaamini Yesu hakufa msalabani, wala tendo la msalaba kwake halijatokea, na hii inathibitishwa na Qur'ani. Allah anasema katika surati An-Nisa sura ya 4 aya nambari 157, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qawlihim inna katanna al-masiha Isa ibn Maryama rasulallah wama kataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Na kwa ajili ya kusema kwao kina nani? Mayahudi, kwamba sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubisha, isipokuwa walibabaishiwa mtu mwingine na wao wakamdhani kuwa ndiye Isa bin Maryam. Kwa hivyo Qur'ani inatuweka wazi kwamba Isa bin Maryam hakufa wala msalabani hakuwekwa. Kwa nini Qur'ani ikanushe kifo cha Yesu? Mambo yako matatu. La kwanza, kuna watu wanakinadi, wanakitangaza hicho kifo cha Yesu kwamba amekufa, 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 kwa sababu si kweli. Qur'ani kazi yake ni kusimamia ukweli, kuudadavua ukweli. Kwa hiyo Qur'ani kwanza inakuja inakanusha. La pili, maelezo yanayohusishwa na kifo cha Yesu ni matusi, ni dhihaka, ni kebehi. Kwa nini? Kwa sababu Wakristo wote duniani wanaamini kufa kwa Yesu msalabani ni kubeba makosa yao, madhambi yao, maovu yao yote waliyomtendea Mungu ameyabeba yeye. Yesu ndiye aliyeyachukua. Na hapa inakuja shida kwa mujibu wa maelezo yanayotokana na kitabu kinachoitwa Biblia. Tunasoma katika Kumbukumbu la Torati sura 21 mstari wa 22 mpaka wa 23. Torati inasema akiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Unaona shida hiyo? Naomba watu wawe makini katika kufuatilia hii misingi ninayoitengeneza mpaka swali nitakaloliuliza, kwa sababu ukinielewa utakuja kuelewa vizuri sana kwamba nini kinakusudiwa. Biblia inasema aliyetundikwa, yani aliyesulubiwa, amelaaniwa na Mungu. Na Wakristo wanasema amewekwa pale msalabani kwa sababu ameibeba laana yao. Yani wanakubali huyu mtu ameibeba laana, yani yale makosa yao ameyabeba yeye kwa ajili ya wao kukombolewa. Sasa Qurani inakanusha, inasema hakufa wala hakusulubiwa kwa sababu huyu ni nabii mtakatifu wa Mungu.
Hawezi kulaaniwa na Mungu alafu akatundikwe pale msalabani. Wakati fulani tuliwahi kufanya mjadala na wasiokuwa Waislamu, wanasema kwamba yeye sawa kabeba dhambi zetu, lakini zikifika kwake hazihesabiki. Sasa kwa nini zisihesabiki wakati zile ni dhambi na zinahitaji watu wawajibike kwa yale madhambi walioyatenda? Yale ni madhambi yametendwa na watu, na watu watawajibishwa kwa madhambi yao, ima watu wafanye toba. Sasa haiwezekani toba kiwe kifo cha mtu kwamba alikufa, kwa kufa kwake achukue yale madhambi. Hichi kitu hakiingii akilini. Na hapa ndio unakuja kukutana sasa na ithibati anayoitoa Bwana Paulo katika nyaraka zake zile. Ukisoma katika Galatia sura ya 3 mstari wa 13, Bwana Paulo anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa amelaaniwa kila aangikwae juu ya mti. Kwa Bwana Paulo anakubali kabisa kwamba Yesu amelaaniwa, lakini alilaaniwa kwa ajili yetu. Sasa swali langu, Qurani inakanusha na inasema Yesu ni mtakatifu, hakufa msalabani na hawezi kuwa laana. Wakristo wote duniani mnakubaliana na Qurani kwamba Yesu ni mtu mtakatifu, hajalaaniwa kwa maana hakufa msalabani? La, mkiwa mnaendelea na imani ya kuamini kuwa alikufa msalabani, mnakubali kuwa Yesu amelaaniwa kama Biblia inavyosema, kwa sababu ameyabeba madhambi yenu? Swali la pili hilo kwa maana ya B. Lakini kuna C. Yesu ameshabeba madhambi yenu tayari, amekwenda mpaka mbele ya Mungu. Ana madhambi ya watu wote wa ulimwengu katika Wakristo waliomwamini na kuamini kifo chake. Akiwa mbele ya Mungu na madhambi yake, Yesu anakwenda wapi? Kwa sababu kwa Mungu ni mambo mawili tu. Una kheri kwa maana ya thawabu peponi, una madhambi motoni. Yesu kashabeba madhambi yenu Wakristo wote duniani, amekwenda na madhambi yenu mbele ya Mungu. Mwenye madhambi kwa Mungu anakwenda wapi? Je, unakubali wewe Mkristo mfuasi mwaminifu wa Ukristo kwamba Yesu atakwenda motoni kwa Mungu kwa sababu ya kubeba dhambi zako? Kama una ufafanuzi wa kutosheleza kukidhi haja na uhitaji ambao nimeuweka kwako, nahitaji huo ufafanuzi. Kwa hivyo hili ni swali la kwanza katika maswali 50 ambayo tunayaleta na tunahitaji waliobobea katika maandiko watupatie ufafanuzi huo. Lakini ziada, wakati unakuja na kutafakari, kasome Galatia 6:5. Bwana Paulo anasema kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Wakati unajibu haya maswali A, B na C niliyokuwekea, alafu uje upate changamoto nyingine kutoka katika maneno ya Paulo, alikuwa anamaanisha nini? Alafu utajiangalia upo kwenye imani ya sawasawa au bado unahangaika kuitafuta imani ya sawasawa. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.